Mara baada ya vuta ni kuvute ya muda mrefu kati ya klabu ya Young African na mchezaji Stephane Aziz Ki. Vuta ni kuvute hiyo ambayo ilikuwa inahusiana na kusalia kwa mchezaji huyo klabuni hapo, huku viongozi wakiaminisha mashabiki kwamba mchezaji huyo ataendelea kubakia katika klabu ya Young African kwa ajili ya misimu mingine, licha ya Stephane Aziz Ki kupokea ofa nyingi sana ambazo zilikuwa zinahusisha dau kubwa la pesa ambalo Stephane Aziz Ki hakuwahi kulipata akiwa Yanga na hatowahi kulipata akiwa Yanga. Lakini viongozi wa Yanga waliendelea kuaminisha mashabiki wao kwamba Stephane Aziz Ki ataendelea kubaki klabuni hapo na kuitumikia klabu hiyo msimu ujao. Stephane Aziz Ki ni mchezaji ambaye alichezea klabu ya Young African kwa mafanikio makubwa sana, akishiriki kutoa asisti za mabao mengi sana na ni muhimu, lakini pia akishiriki kwenye kufunga mabao mengi kiasi ambacho yamempelekea kuwa ni mfungaji bora wa msimu wa 2023-2024. Leo hii kupitia ukurasa wake wa Instagram, mchezaji Stephane Aziz Ki ameandika akiaga na kushukuru viongozi na wachezaji wenzie. Stephane Aziz Ki ameandika, "Kila kitu kiliwezekana. Asanteni sana wachezaji wenzangu, wafanyakazi, kamati ya rais, naizungumzia kamati ya Engineer Hersi Said, hasa wewe, yani hasa Engineer Hersi Said, mashabiki, wapendwa wangu, familia na pia kwa baraka za Mungu mwema. Kwa mara nyingine tena, asante kwa uaminifu wako, msaada wako, imani yako, umenipa mengi katika msimu wote." So kupitia ukurasa wake wa Instagram Aziz Ki ameandika haya. Maana yake ni nini? Mara baada ya kuandika ujumbe huo, Stephane Aziz Ki atakuwa ameaga rasmi na sio mchezaji rasmi wa Young Africa, na hivyo tusitarajie kumuona tena katika msimu unaofuata, yani 2024-2025.